Pole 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 pole.
Ndio wenzake wamerudi, yeye hajarudi.
Mimi naitwa ni Saidi Mlisho, tuko hapa Kibaha Tumbi kwa kufuatilia mwili wa mzee wetu ambao ameuawa jana, amechomwa mkuki pamoja na kupigwa mavirungu ya vichwani huko katika kijiji cha Lukenge. Na kuuawa huko kapata hilo tukio ni kwa sababu ya Wamasai ambao ni wafugaji. Wamasai wamekuja kuleta fujo, maji hawataki watu wachukue, maji gari ni ya kunywa katika kile kijiji, watu wanakunywa pale, wakulima wanakunywa, lakini wao wanaingiza ng'ombe katika lile bwawa na hawataki mtu wa kawaida ambaye ni mkulima aje anywe, aje atumie yale maji. Kwa hiyo majuzi mimi kaka yangu ni mwenyekiti ambaye anaitwa John. Majuzi wakapata taarifa kwamba kuna ng'ombe wameingizwa kule na Wamasai pia hawataki watu waende wakachote pale maji. Alivyoenda yeye kama mwenyekiti ameenda na walinzi wake wako pale ambao wanalinda pale wa kamati ya maji, ambaye yuko bla zangu hapa ataongea, kwa sababu huyu mtu ambaye amekufa hapa mzee wetu ni baba yangu kabisa, na huyu kaka ambaye yuko hapa wa kamati ya maji yeye ni baba yake mdogo. Wakaenda kule, lakini walivyohoji huyu kakangu John akahoji kwamba kwa nini naingiza ng'ombe humu na watu wanavyotaka kunywa maji, mbona huwa nakataza, na haya maji sio ya mifugo, haya maji ni ya binadamu. Nyie bwawa lenu la mifugo lipo limechimbwa mahali pengine, inakuwaje? Kuhoji hivyo imekuwa kosa, akawa ameshambuliwa mwenyekiti na mtendaji wake. Sasa bahati tu yule kakangu amevunjwa vunjwa mkono, kilichomsaidia kwamba amedumbukia ndani ya ile bwawa, lakini yule mtendaji amepigwa sana, wamevunjika pia mikono wote. Kwa hiyo ilikuwa hiyo ni juzi. Babangu akachomwa mkuki na akashambuliwa kichwani, babangu amekufa mpaka ile tunasema ni siku ya Jumatano, yuko hapa Tumbi, ndio tumekuja kufuatilia mwili, na alivyokuja hapa ndio amechomolewa huo mkuki, kwa sababu mkuki umechoma upande wa huku ukaja kutokea huku pamoja na kujeruhiwa kichwani, ila babangu amekufa. Ila kikubwa zaidi mimi kwa sababu nilikuwa niko mjini na matatizo yangu mimi kama ninavyojua, nimepata matatizo ya macho, nimevamiwa pale na scorpion. Na nimekuja niko na familia yangu, wadogo zangu wote nimekuja nao kwa sababu tuko familia moja. Kwa hiyo tuna kaka yetu ambaye yeye ni uko kwenye kamati ya maji, na yeye matukio yote hayo yanatokea alikuwepo kwenye hayo matukio. Kwa hiyo yeye anaweza kuzungumza zaidi kuliko ni ya mimi hivi ninavyozungumza.
Tarehe 26 ilikuwa muda wa jioni wa saa 12. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye anaitwa John Kisukari, yeye alienda kule kuchukua maji kwenye lambo la maji. Alipofika kule akakuta mifugo aina ya ng'ombe wanachafua mle ndani. Ndipo alipompigia simu mtendaji wake wa kijiji, mtendaji wake wa kijiji akalija kunitafuta mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maji. Ndipo tulipochukua mgambo tukachukua usafiri wa pikipiki kuelekea kule. Lakini tulipofika kule tukakuta kweli yule mwenyekiti akawa anawaswaga wale ng'ombe ndani ya yale maji watoke nje. Sasa tukaenda pale ili kumsaidia watoke wale ng'ombe pamoja na mtendaji wa kijiji. Cha kushangaza kama dakika 10 ndio walikotokea wale vijana wa Kimasai kama saba. Wakaja mpaka pale ambako sisi tuko, wakauliza kwa nini mnaswaga ng'ombe watoke? Tukawaambia hivi nyinyi hamuoni kama ni uharibifu? Pili, haya maji tunatumia sote kwa sababu hili lambo limechimbwa na TASAF tangia mwaka 2000. Wakati ule akiwa Mheshimiwa Rais Mkapa tulichimba tena lambo kwa ajili ya mifugo. Nalo lina maji mpaka sasa. Kwa nini mnakuja kunywa hapa kila siku tusumbuane? Wakasema hapa leo hamtoki. Hatutoki kwa namna gani? Ndipo wakampiga fimbo mtendaji begani, fimbo moja begani. Alipompiga fimbo moja begani, mwenyekiti akahoji, kwa nini mnampiga mtendaji? Walipohoji hivyo, mwenyekiti wa kijiji naye akapigwa fimbo nyingine kichwani, akaanguka kwenye maji. Na mimi nikamwambia, sasa nyinyi mbona mnawapiga hawa? Kupanchi, ndipo wakanipiga na mimi kama unavyoona haya majeraha, wakapiga fimbo mbili hapa kwenye huu mkono wangu wa kushoto. Basi hatuna jinsi, tukawa tumezidiwa. Wale mgambo tuliokuwa nao nyuma, wenzetu wamekimbia. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna jinsi, tubakia na sisi tukimbie. Wale vijana walikuwa karibu saba, na wao wana silaha, wana virungu, wana sime na wana fimbo. Sasa kukaa pale kupigana na mtu ambaye wewe huna chochote ikashindikana. Ni kweli sikakimbia. Sasa kule tulikokimbilia sisi lile bwawa tumeweka uzio. Pa kupita hamna.
Mwenyekiti yule wa kijiji karushiwa tena kirungu, akaanguka tena kwenye maji, wakamshambulia kwa fimbo, ndio akavunja ule mkono wake wa kushoto. Ndipo na mimi wakanifuata na mimi, wakati wale wengine wana mtendaji wakagawana, mwingine wana mwenyekiti wa kijiji, wengine na mimi. Mimi kufika kwenye ule uzio nikaruka ule uzio, wakarusha tena fimbo nyingine, ndio ikanipata hapa ubavuni kidogo. Ndio nikaruka nikakimbia, wakaruka na wao ule uzio, tukaanza kufukuzana. Kufukuzana, bahati nzuri mwenyekiti wa kijiji kainuka pale kwenye ule yale maji. Alipoinuka sasa akatafuta pa kupitia, kwa sababu naye akawa amepigwa sana. Akatafuta yule upenyo kidogo, ndio akamfukuza. Kumfukuza akatokomea. Ndio alipotokomea wakarudi wale saba wote kwa mtendaji wa kijiji. Walimpiga sana, walimuumiza puani, yani pua yote hii wamevunja, na haya macho yote na huu mkono, damu zikawa zinachuruzika. Ndipo kijana mmoja wa kamati ya maji Masai alikotokea, simjui ndio kama katibu wangu wa kamati ya maji, yeye ni Masai anaitwa Tie. Ndiye hapo alipokuja kuwatandika wale fimbo wale Masai wenzake na kuwaambia waache ule ugomvi. Ndipo wale wakaondoka. Basi tena ndio, lakini sisi tukawa tumejeruhiwa vibaya, mtendaji akawa haoni kabisa na kichwa kinauma, na mwenyekiti ule mikono haifanyi kazi. Ndipo tulipotoa taarifa kijijini, wana kijiji walipokuja wakakuta wale Wamasai wafugaji wakawa wameondoka. Lakini kumbe tangia mchana tukapewa taarifa kwamba kumbe pale kulikuwa na Masai zaidi ya 70 pale Lamboni, wakawa wanafanya doria ili kama mtu atakuja kuswaga ng'ombe wakitoka kwenye maji apigwe, na haswa mtendaji na mwenyekiti, kwa sababu wao wanaona kwao ni kero, kwa nini wanazuia ng'ombe wasinywe maji pale. Kwa hiyo hili ndio lilipotokea. Sasa juzi ile jana sasa tulipo tatizo lilipotokea, ndipo usiku mtendaji wa kata akaja pale kutuona na mwenyekiti wa kijiji cha Magendu. Walipofika pale ndio akasema ngoja tutoe taarifa. Wakatoa taarifa polisi, kituo kidogo cha polisi cha Mlandizi, ndio wakaja polisi pale kwenye saa 5 usiku. Walipokuja wakatuhoji, tukawaeleza na wale waliofanya wale vijana waliofanya yale matukio sisi tunawafahamu. Tukawatajia, wakasema basi subiri, sisi tutakwenda kuwakamata kwa muda tunaojua sisi. Basi tukawaachia wao kama askari. Jana tarehe 26 asubuhi kweli wale askari wamelala pale. Ilipofika alfajiri saa 12 wakatoka wakaenda na baadhi ya mgambo wa kijiji. Wale Masai kumbe wakakusanyana mpaka Morogoro vijijini, walikuwepo pale zaidi ya Masai 200 wakawa kwenye lambo. Walipofika pale, kwa sababu waliwatanguliza hawa mgambo wa kijiji ambao walivaa kiraia, walipowaona hawakujua kama kuna polisi, ndio wakataka kujitokeza kupigana. Walipoona polisi wale vijana wa Kimasai wakaanza kukimbia pale polini. Sasa hawa askari wakasema kumbe hawa jamaa wamejiandaa, kwa hiyo ikiwezekana twende kwa huyo mwenyekiti wa kitongoji ambaye ndio anawafundisha hawa. Kweli wakaenda mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji, wakakuta tena vijana kama 100. Wale askari wakamuuliza, wewe hawa vijana wanafanya nini hapa kwako? Akasema hata mimi sijui. Akamsema mbona wengine tumewakurupusha kule polini? Akasema mimi sijui. Haiwezekani watu zaidi ya 50 au 70 wanakaa kwako, wewe usijui kuna tatizo gani? Basi bahati nzuri akaenda asubuhi ile, alikuwepo na mwenyekiti wa chama wa kata, aliongozana nao ili kwenda kuwaonyesha ya vijana zaidi ya 300 walikuwepo pale Lamboni wanawafukuza wakulima wasichote maji. Ndipo vijana sasa wakulima ndipo walipotoka na kutahamaki kusema kwa nini wale wazuie yale maji. Ndipo walipotoka pale wale vijana wakaenda kule Lamboni kupambana na wale wafugaji.
Jina naitwa Maximilian Evarist Mtobu. Mimi ni afisa mtendaji wa kijiji cha Lukenge, kata ya Magindu, tarafa ya Ruvu, wilaya ya Kibaha. Hivyo mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 majira ya saa 12 jioni nilipata message kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kijiji akiniomba niende katika eneo la bwawa la maji niende pamoja na mgambo. Hivyo niliweza kwenda kule na mwenyekiti wangu wa kamati ya maji pia tukaongozana mpaka eneo la bwawa. Lakini kufika katika eneo la bwawa, mara nyingi tunapokuta mifugo inayoingizwa kwenye bwawa ambayo ni matumizi kwa ajili ya binadamu, kuna hatua mbalimbali ambazo sisi kama serikali tunazichukua. Lakini hatua hizi mara nyingi tunapenda kuzichukua ziwe vielezo kwa baadaye, hasa tunapoweza kutambua ng'ombe. Kwa hiyo huwa tuna tabia ya kuchukua picha kwa katika ile mifugo ikiwa katika eneo husika la uharibifu. Hivyo baada ya kufika pale nikakutana na mwenyekiti wa kijiji akanielekeza na kuonesha mifugo ilipo. Baada ya pale tukaanza kupiga picha mifugo. Baada ya dakika 5 au 6 hivi, kipindi niko kwenye ile harakati ya kupiga picha, ikatokea kundi la vijana wasiopungua wala wasiozidi vijana 5. Walipotoka wakaja paka eneo lile ambao tumezungushia miti kwa ndani, wakaniambia kwamba kwa nini unapiga picha?
Mwisho wa siku nikawajibu nikawaambia tunapiga picha kwa sababu mifugo iliyopo sio sehemu sahihi. Kwa hiyo kama haipo sehemu sahihi basi wacha serikali ichukue nini, ichukue hatua juu ya swala hili. Lakini yule kijana hakutaka kuendelea, wale wa Masai wa vijana wa Kimasai hawakutaka kuendelea kutuamini. Mwisho wa siku wakaanza mtafuano, lakini mwenyekiti wa kijiji akawajibu akawaambia, nyinyi mnauliza hivyo kama nani? Mwisho wa siku ndo wakaanza kufanyaje, kutupiga. Simu niliyoishika wakanipiga na rungu wakaipasua. Simu ya kwanza ambayo nilikuwa nimepiga picha kwa wote. Baada ya pale kipindi nashangaa kidogo, wakaja wakanipiga upande wa bega la kushoto. Kipindi ananipiga bega la kushoto, mwenyekiti akawauliza, nyinyi mnampiga vipi? Kipindi mwenyekiti tu anauliza, naye wakampiga kichwani, wakamchana, akadondokea katika maji kwenye tope. Baada ya pale wakampiga pia mwenyekiti wa kamati ya maji mkononi na kumjeruhi. Lakini mgambo tulienda naye, bahati nzuri yeye kwake aliweza kujinasua akakimbia. Kwa hiyo baada ya pale ikawa ni vurugu mechi, tukabidi tuanze kujinasua. Kwa hiyo katika kuanza kujinasua, kujiami, kukimbia, lakini bado kila mtu kati ya sisi tuliokuwa pale alitokea upande wake. Ndipo mimi wakaja akanikuta sehemu moja, wakanibananisha kushoto kulia nilipokuwa natokea, wakanizingira na kuniambia simu, tunataka simu, kwa nini unapiga picha? Kwa hiyo nikatoa simu yangu ya pili nikaiweka, nikawaonesha hii hapa. Lakini wakaniambia iweke chini, ipo iweka chini, wakaipiga nini? Wakaipiga fimbo na kuipasua. Baada ya pale wakaanza zoezi lao la kunishambulia kwa minajili ya kutaka kunidhuru au kunimaliza zaidi. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli niliweza kupambana nao kadri niwezavyo. Nika kuna kamti ambako nilikuwa nakategemea, napambana narudi huku na kwenda huku, ili kikubwa asiniumize katika eneo la nini, la kichwa, lakini maeneo ya huku kote walikuwa waliokuwa nyuma waliweza kunishambulia na kuniumiza, lakini endelea kupambana nao hapo. Bahati nzuri nikaona kuna gogo chini, ndipo nilipoichukua lile gogo na kuanza kusimama nalo ili niweze kujitetea. Kipindi nafanya vile ndio akatokea Mmasai mmoja kijana ambaye ni katibu wa kamati ya maji, ndugu Tia Lemasi, alikuja na kuniokoa kutoka katika kundi la wafugaji wa Masai. Kwa hiyo akaanza kuwapiga na kuwarudisha nyuma, ndipo usalama wangu ukawepo hapo. Baada ya hapo tulitoka mpaka katika zahanati ya kijiji kwa ajili ya kupata matibabu. Kama mnavyoniona nilifika pale nikapata matibabu, nilishonwa nyuzi tatu kama mnavyoona, nyuzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Baada ya pale na majeraha mengine mengine na kupatiwa sindano, vidonge na vitu kama hivyo. Tukarudi na kuendelea na swala lingine la kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 25, lakini ilipofika siku ya tarehe 26 asubuhi tuliondoka na jeshi la polisi tukiwa katika msafara wa OCD. Kwa hiyo kwa minajili ya kwenda kuwatafuta wale wahalifu waliosababisha uharibifu, lakini katika swala zima la kufanya vile bado tuliendelea kuwakosa wale wahalifu baada ya kupita kila nyumba ya mfugaji na kukuta kwamba wanaume wote wakiwa hawajalala ndani ya nyumba, ila waliokuwepo male walikuwa ni wanawake na watoto. Hivyo basi tukaamua kurudi. Tulivyoamua kurudi tukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, ndipo tulipomkuta mwenyekiti wa kitongoji ndugu Amerika akiwa kwake. Kwa hiyo tukamchukua tukamuomba twende naye nyumbani. Lakini kipindi tunaonana hapa upande wa kushoto kwa nyumba mwenyekiti wa kitongoji, tuliona kuna vijana morali wa Kimasai wakiwa wamesimama wanapiga moli, wanapandisha juu huku fimbo zao wakizigonga kwa juu. Lakini mwisho wa pale tukawaacha, tukaja na mwenyekiti wa kitongoji mpaka ofisini. Kwa hiyo tulivyofika ofisini baadaye hali ya usalama tukaiona haikuwa nzuri ya kuridhisha, ndipo OCD akabidi kuwasiliana na vyombo husika vya juu, na maanisha kwamba aliwasiliana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya naye akamwahidi, kwa sababu alikuwa na ugeni wa mheshimiwa waziri wa maji, waziri wa mifugo aliyekuwa anakuja siku hiyo, akatuahidi baada ya waziri kuondoka basi naye atafika wapi kijijini, ila tujitahidi kuboresha hali ya usalama katika maeneo ya kijijini ili wale wafugaji wasiendelee kuzuiliwa kunywa maji na hawa wakulima. Kwa hiyo tulifanikiwa kwa kweli kufanya jambo hilo. Lakini ilipofika mida ya saa 10, muda mfupi kabla ya mheshimiwa DC kufika, ndipo Nikiwa ofisini nikaambiwa kwamba eneo la chanzo cha maji bwawani tayari pamekuwa pana hali ya usalama ni tete kati ya wakulima na wafugaji wameanza kupigana. Kwa hiyo ndipo jeshi la polisi lilipoamua kutumia juhudi zao kwa hadi wawezavyo ili kutuliza ile hali. Kwa hiyo waliweza kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya wale watu, lakini bado watu walikuwa wamehamaki. Lakini tukawaomba baadaye, tukarudi kwenye mkutano wa Mheshimiwa DC, tukaendelea na mkutano. Kwa hiyo masuala yalikuwa hivyo, lakini kipindi mkutano wa Mheshimiwa DC unaisha usiku, ndio nikapata taarifa kwamba kuna mzee maarufu hapa kijijini anaitwa Mzee Jisu akiwa amepata jeraha kwamba alipigwa mkuki wa mgongo kutokea tumboni. Kwa hiyo amekimbizwa hospitali ya Tumbi Kibaha kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tulikaa hivyo kwa kweli, baadaye tunashukuru Mungu tuliongezewa hali ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo RPC alikuja na kikosi, kwa kweli walikuja maaskari wengi wa kutosha, tukakaa nao. Lakini ilipofika usiku baadaye RPC ndo akatufahamisha kwamba yule mzee Jisu bahati mbaya kwa kweli ametutoka. Kwa hiyo baada ya pale tukaenda kwenye familia ya anapoishi marehemu mzee Jisu na kuwapa taarifa, kuwapa pole ndugu wafiwa wote waliopo pale na kuwapa taarifa za namna gani kukikucha asubuhi, taratibu za kufata ili tuweze kufanikisha kupata mwili. Ndio swala zima tulilokuwa tumeenda nalo. Lakini pia katika tukio zima lililotokea bado tuliendelea kufanya doria mbalimbali katika eneo letu, nia na madhumuni kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika kijiji. Kwa hiyo ilipofika mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 saa 10 alfajiri tuliondoka na timu ya maaskari pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji pamoja na askari wa gambo wa kijiji kwa ajili ya kuendelea kufanya doria ili kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa wote waliohusika katika kushambulia, kujeruhi na hata kusababisha kifo. Lakini pamoja na kwenda hivyo tukakuta kwamba wafugaji karibia wote asilimia tulipokuwa tunapita wamehama, si watoto, si wanawake, si wa baba. Ni baadhi ya miji tu michache ambayo tulikuta wanawake wa Kimasai wenye watoto wachanga waliokuwepo napo, tuliwazuia na kuwachukua kuja nao mpaka ofisini, na polisi waliweza kuchukua maelezo yao ufasaha kadi inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, hali ya ulinzi na usalama bado katika kijiji haijawa nzuri, kwa sababu wana kijiji wengi sasa hivi wana hofu. Hata zile safari za bodaboda kutoka katika kijiji kimoja cha Lukenge kwenda Katani Magindu bado wanakuwa na hofu, wanahisi kwamba hapo katikati labda kikundi cha Wamasai wamejificha, wanaweza wakawazuru. Kwa hiyo mpaka sasa hali imetamalaki. Kwa hiyo pande zote watu wanakuwa na hofu, na pia licha ya kutokuwa na hofu bado watu wana majozi ambayo nahisi katika hali walizonazo wanaweza kusababisha matatizo. Lakini bado tunashukuru na tunawasihi jeshi la polisi waendelee kushirikiana na sisi katika kipindi hiki kigumu, ili walau tuweze ku maintain hii hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Asante.
Jina langu naitwa John Kisukari Urembo. Yaani mazao niliyopata kuwa kuna bwawa moja la kunywa binadamu kuhusu maji ya kunywa. Yaani ilipofika siku ya Jumapili kama saa 12 mimi nilitoka hapa nilienda kisimani kwenye maji. Baada ya kufika kwenye maji nikakuta ng'ombe jamii ya wafugaji. Kufika pale tukaanza kuswaga mimi na jamaa mmoja kuwatoa nje ili wasichafue maji. Baada ya kuwatoa nje ndio kama dakika 2-3 hivi ndio akaanza kushuka Wamasai ndani pale. Sisi wakati wale ng'ombe tulikuwa tunawapiga picha. Baada ya kuwapiga picha, kitendo cha kupiga picha wale Wamasai wakachukia. Baada ya kuchukia ndio akaanza kumpiga mtendaji wangu mkono. Kumpiga mkono wakanigeukia mimi, kanipiga kichwani, kaanguka chini kwenye maji. Kuanguka kwenye maji, kuinuka ndio akanivunja mkono. Yaani kuanzia hadi saa asubuhi, baada jioni kurudi, tukafanya utaratibu, tukapiga simu polisi, polisi wakaja.
Masikitiko yangu, binadamu kauliwa, kainuka hapa kwa miguu yake, kaenda kutetea huko, ndio kwenda kule tena ndio ikampata hatia. Kwa hiyo kilichoendelea huko sielewi tu. Ndio wenzake wamerudi, yeye hajarudi.
Kuulizia wanasema yuko hospitali, kuulizia hospitali hayupo. Sasa ilikuwa hatuelewi, ndo mwishoni wanasema anaumwa sana kaondoka Tumbi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Una lipi la kuambia kwa maana ya serikali na wizara husika?
Mimi nasikitika binadamu waliopotea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea.
Sawa sawa. Pole sana.
Lukenge. Walofariki ni babu yangu ambaye mzaa mamangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ni serikali ili swala, yani walishikie nguvu, yani vinginevyo kwa kweli Wamasai tunajua kwamba hii sio mara kwanza, sio mara pili. Yani nakumbuka kama miaka nyuma hii issue yani ishawahi kutokea. Unaona, hii ni mara pili. Babu yangu mwenyewe katoka hapa akiwa mzima, akana muguza mdogo wake, anaenda huko tena anapata moto. Kwa hiyo tunaomba serikali yani iwe na nguvu.
Sawa. Basi pole. Pole pole pole. Pole pole. Pole pole pole.
Tutapoteza ndugu zetu wengi, wajitahidi, wajitahidi kweli kweli.
Pole pole.
Kamwacha mtoto wake anaumwa, kawacha tu kuanalia kaka, hebu fikiria kiasi gani wanaumia wana.
Naitwa Hamoud Abuu Juma, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini. Niko hapa katika tukio hili kubwa ambayo kwetu sisi ni la mshangazo kwa sababu hatujawahi kuona matukio makubwa kama haya katika eneo langu katika jimbo hili la Kibaha Vijijini, katika kata ya Magindu na kijiji cha Lukenge. Tumepokea taarifa hii ya masikitiko makubwa kwamba kuna mwenzetu mmoja hapa, mwananchi wangu mmoja amefariki, na kufariki kwake amepigwa mkuki na baadhi ya wafugaji, na polisi wapo, tumeongea na askari wetu wapo, wanaendelea na msako mkali kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na swala hili wanakamatwa ili hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini niseme tu kama mbunge wa jimbo hili la Kibaha Vijijini, nimepokea tatizo hili, limetokea tukio hili, nimelipokea tukio hili kwa masikitiko makubwa sana, kuona kwamba sasa amani inapotea, na hatujazoea kuona katika jimbo hili amani kupotea au kutoweka katika namna moja au nyingine. Lakini sasa hii ni viashiria vimeanza, lakini sasa limetokea matukio, naamini kwamba sasa hali hii ya amani sio nzuri kufikia hatua mpaka mauaji kama haya na mwanadamu kumuua mwanadamu mwenzio pasipokuwa na sababu ya msingi. Mimi nalilani vikali jambo hili na nasisitiza tu kwamba polisi waendelee na msako huo, na wale wote ambao wamehusika basi wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe. Ili madhara makubwa, kwa sababu kuna wakulima leo wanahitaji kwenda kulima lakini wanashindwa kutokana na tatizo hili. Na mama wako hapa mitaani watakwenda kuchota maji lakini wanashindwa kwa sababu uoga ambao umeingia baada ya kuona watu wanapata madhara kama hayo. Na kama mnavyojua, mwenyekiti wetu wa kijiji hichi amepigwa na amevunjika mkono, mtendaji wetu wa kijiji amepigwa marungu na usoni na amepasuliwa, amepelekwa hospitali na ameshonwa. Kwa hiyo mimi nalilani vikali tu jambo hili, nisingependa kuona linaendelea. Kwa hiyo nawaomba tu wafugaji wasichukue sheria mkononi. Sheria zipo, mahakama zipo, askari wapo. Na wakulima vile vile wasichukue sheria mkononi. Jambo hili tunalilani vikali na mara nyingi tunasema katika jimbo letu, nisingependa kuona mwananchi anachukua sheria mkononi, kwa sababu iko siku itatokea unaweza ukaua, na leo limetokea. Nimelisema sana katika jimbo hili. Unaweza ukachukua sheria mkononi ukaua mtu, na leo limetokea jambo hili ambalo tushalisema siku nyingi sana. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba mimi nalilani vikali sana swala hili. Lakini mengine ndo hayo ambayo tumeyazungumza kwamba watu wengine wanashindwa kufanya shughuli zao za kiuchumi sasa, na kama unavyoona watu wote wako kijijini hapa wanashindwa kuelewa na hawaelewi nini cha kufanya mpaka sasa hivi. Wanaona kiza kwa sababu haki wanaona kama itendeke, wakulima wanaona kama wanaonewa, lakini tumejaribu kuongea nao kuwaelimisha kwamba haki lazima itendeke. Mahakama ni chombo ambacho kipo, askari wapo, na mahakama ni chombo ambacho kinafuata sheria. Kubwa ni kuangalia hatua gani za kisheria za kuchukua. Nichukue fursa hii kumpongeza tu DC na ameweza kuja huku na kusimamia swala hili. Kwa hiyo tuone hatua gani nyingine zitachukuliwa. Lakini DC nadhani anafanya kazi yake vizuri sana.
Sawa, tunashukuru. Basi pole. Pole pole pole. Pole pole.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royal kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royal kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royal ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.